Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Kuna siku moja nimekwenda kuswali msikiti fulani. Sasa yule bwana hanijui, akaja waita tashkili ile, anifanyia tashkili na mimi nikanyamaza, sema acha nimsikilize leo, nataka kusikia mwenyewe wasema nini. Sasa yuko pale mwanzo ataka kuwaponda maulama wa ahli sunna. Basi kuna kundi limetoka likaenda Saudia, sio ameniona mimi nafanana na Saudi. Almuhim anitolea mimi stories za Saudia. Basi yuko wale madakatira wale wanaofundisha jamia wale, siku moja wamejikusanya wakasema sisi tunataka tutoke na kundi la tabligh, tutoke na wao. Walipofika pale amiri akamwambia ngoja, akachagua mtoto mdogo kabisa akamwambia huyu hapa, huyu atatoka na nyinyi. Yani ile elimu yote mliosoma msomesha jamia kule, nyinyi hamna chochote. Kwa hivyo mtoto ndo atawafundisha. Basi mtoto akatoka na wao. Akifika msikitini atakuingia yule mtoto tena akti yule jamaa, ngoja hapa kuna dua inasomwa. Yani hao madukturi wapumbavu kiasi cha kuwa hawajui kama kuingia msikitini kuna dua gani yasomwa. Ama mmekwenda kuchukua madukturi wa wapi? Wa Saudia, labda wa Uganda hivi, wa Kenya, Tanzania huku labda huku wamo huku khafafishu duja, waweza kumwona mtu amebandika na nini hayumo. Lakini haya maneno wazungumza ili kuwatweza wale waliosoma dini, uone hakuna kama wao. Sasa wewe ukiwa talib ilmi hivyo soma, akwambia wattaqullah wa yuallimukumullah, haina haja ujisumbue. Kwa hivyo nkilala mile ilmu itakuja tu hivi. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam akwambia innamal ilm bitaallum, ilmu ni kwa kujifunza ile ilmu, nenda kapate tabu. Masahaba wamepata tabu kuitafuta ilmu bana. Hebu nenda kaangalia tarehe Ibn Abbas na namna alivyokwenda mbio katika kutafuta ilmu. Yaje darwishi tu, darwishi wa kitablighi waje wakudanganya wakupeleka tu, na wewe wenda tu. A'ma yaqudu basiran la aba lakum, kipofu amshika anayeona amshika mkono za kumwelekeza. Yani hawa jamaa kazi yao ni kuzungumzia ta'til al-asbab, yani hizi asbab ambazo Allah ameziweka, wewe wacha, wewe wachana nazo, wewe mambo yatakwenda tu. Haimaanishi kuamini qadar kuwa usifanyi sababu, haimaanishi hivyo. Mbona ukisikia ndaa uenda kutafuta tonge? Hawa jamaa wanakuambia hivyo, wakisikia ndaa upika pilau, ndio misikiti usikia yanuka kulikweli vitunguu. Jamaa kumbe kule nyuma upika mabiriani. Kuna mzee mmoja alikuwa na wao hawa jamaa, kisha akaachana nao alhamdulillah. Sasa yanieleza yule mzee alikuja Yaman kule wakati tusoma, akaachana nao jamaa, asema lakini bwana ninakosa picnic bwana. Asema nimekosa picnic bwana, picnic ile kutoka ile kule. Kwa nini? Asema mimi ndo nilikuwa napika biriani naijaza tomato mkebe, anaambia hivyo, naijaza tomato mkebe, ilikuwa tamu wewe. Nikichoka kazini natoka siku tatu na kupika biriani tu nile hivi hivi, wallahi alazim anaambia. Ngoja siku moja akija uje hapa wakati mwingine nitamwambia ni huyu hapa, njoo waeleze hapa, wala ana shida yeye. Atawaambia chungeni hao watu watawapeleka katika ujinga tu, hakuna cha maana atawapelekea. Sasa ta'til al-asbab ni qadah katika imani yako ya qadar. Si mkweli wewe useme mimi naamini qadar wakati ufanye nini sababu zilizowekwa za kisheria. Wa an yutawaqqafa an badhli al-juhdi fi at-ta'ati wal-ibadat, haimaanishi kuamini qadar mtu awache kujitahidi katika kufanya taa na kufanya ibada, bal ma'a al-imani bil-qadari واعتقاد أن الأمور كلها بتقدير الله عز وجل فالواجب على العبد أن يسعى ويجهد. Bali pamoja na kuamini qadar na kuitakidi kuwa mambo yote ni kwa qadar anayokadiria Allah subhanahu wa ta'ala, wajibu juu ya mja ni kwenda mbio na kujitahidi.
Kama ni jambo lake la kidunia alishughulikie kwa asbab zilizowekwa za kisheria. Kama ni jambo lake la kidini pia afanye bidii ili alipate. Wa maana yajhad ay yajiddu wa yajtahidu fi badhli al-asbab fi at-ta'ati wal-ibadat al-muqarribati ila Allah subhanahu wa ta'ala. Fanye bidii kabisa, ajitahidi katika kufanya zile sababu zinazompelekea yeye kufanya taa na kufanya ibada inayomkaribisha yeye na Allah subhanahu wa ta'ala.